Asanteni sana kwa majina, ni Jobson Msando kutoka Kisumu. Nataka kuongeleza vijana. Vijana tunatumika vibaya na wanasiasa. Wanasiasa wanatupatia handout, tunaenda tunapiga viongozi wengine. Vijana tunataka kuwa condemn wale vijana wenye walipiga Gachagua. Mnatumika vibaya na hiyo sio vile tunafaa tukae. Sisi kama vijana inafaa tuangazie uchumi wa Kenya. Uchumi sahii ni mbaya. President Ruto amefanya hii uchumi imekuwa mbovu. Hii uchumi imedhorora na sisi wenyewe kama vijana ndio tunaweza amsha hii uchumi. Uchumi inaanguka juu vijana wanategemea handout. Handout ni shilingi 200 unapatiwa uende upige kiongozi mwingine, alafu kesho huyo kiongozi mwenye alikupatia handout anaenda kwa bunge afanyi kazi kama mbunge wetu Jared Okello. Saa hii maji ime sweep kila boma, na Okello ako hapa amepatiana vijana tips, saa hii anakula vizuri, wamama wanaumia, watoto wanaumia. Tunakataa hiyo. Nikiongelea mambo ya nini ya watu wa mlima, watu wa mlima waache ku brainwash wa Kenya. Wakenya wako imara.
Ruto fungue chama yake.
Mount Kenya kama wanataka kuungana na Wakenya wenzetu, tuunganeni tujenge taifa. Lakini siasa ya kugawanyiza Wakenya hatutakubali sisi kama vijana. Kama mko na ajenda mzuri na Wakenya, mlete ajenda kwa table to discuss kama vijana. Lakini mambo ya kugawanyiza Wakenya na kusema ati Ruto kama anaenda Nyanza ataanguka, hiyo hatutakubali. Sisi kama watu wa Nyanza tunampigia na fitina mkileta hiyo propaganda. Lakini mkikuja na ajenda mzuri, tutaungana na nyinyi na Ruto tutampeleka apumzike na tutengeneze hii Kenya.
Ruto ndio rais.
Hii Kenya
Ruto ndio president. Usiku wa manane amesema Ruto ndio president.
Siku mansu umeongea bwana.